Nataka tuombe kwa ajili ya mwaka huu 2017, kwamba mwaka huu nyota yako ionekane, kwamba mwaka huu ufanye kitu kitakachowafanya watu wengine washangae, kwamba mwaka huu usibakie pale pale, kwamba mwaka huu hiyo nguvu iliyokushikilia kwamba usipige hatua za mafanikio ivunjike kwa damu ya Yesu, ivunjike tena kwa damu ya Yesu. Kila nguvu iliyokushikilia kwamba hutakuwa na mambo mapya kwenye mwaka mpya ivunjike kwa damu ya Yesu. Nasema tena, kila nguvu za giza ambazo zimekushikilia kwamba usiwe na mambo mapya kwenye mwaka mpya, hiyo nguvu ivunjike kwa damu ya Yesu. Na kufungua mwaka huu, Mungu akuunganishe na watu wazuri, watu wenye baraka zako. Mungu akuunganishe na watu wazuri, ukae na watu ambao kwa kutarajia nao, ukae na watu ambao kutarajia kwamba ungekaa nao. Mungu akufidie hasara za miaka yote, machozi, mahangaiko ya miaka yote. Mwaka huu kabla mwezi wa 5, Mungu akufidie kwa jina la Yesu. Ufidiwe kwa jina la Yesu. Nasema ufidiwe kwa jina la Yesu. Unasikia kwa njia ya radio, ufidiwe kwa jina la Yesu. Hasara za miaka yote, mahangaiko ya miaka yote, taabu za miaka yote, mateso ya miaka yote, mwaka huu ufidiwe kwa jina la Yesu. Ufidiwe kwa jina la Yesu. Mungu huyu mwingi wa nguvu, huyu Mungu mkuu, akufanyie muujiza mmoja ambao utafanya usahau taabu za miaka yote. Mungu akupe kitu kimoja. Mungu akupe upenyo mmoja ambao utasahau kama uliokulia machozi. Nasema Mungu akufanyie kitu kimoja kizuri, akufanyie jambo zuri ambalo litafanya usahau mateso ya miaka yote. Kuna watu mwaka huu watasahau kama waliwahi kulia. Nasema kuna watu mwaka huu watasahau kama waliwahi kulia. Sema amen. Sema amen. Nataka nikwambie wazi, hiyo nguvu zingine za ukoo zilizokukamata kwamba huyu atabakia vile vile, kwamba huyu atakuwa na maisha yale yale, ruka juu, sema vunjika kwa damu ya Yesu. Tena sema vunjika kwa damu ya Yesu. Nimesema ruka juu, sema vunjika kwa damu ya Yesu. Iliyonishikilia nibakie pale pale. Ola pala sa. Sema zaidi na zaidi. Iko nguvu inakuachia. Iko nguvu inakuachia. Maadui zako walishafanya sherehe miaka mingi iliyopita, wakasema huyu tumemkamata hatatoka, atabakia pale pale. Au maadui zako watashangaa kitakachotokea. Mabadiliko yako yatawashangaza maadui zako. Hilo gereza ambalo maadui zako walikuweka, gereza la umaskini, gereza la magonjwa, oho, inaona unatoka kwa jina la Yesu. Inaona unachomoka kwa jina la Yesu. Inaona unavunja hilo gereza, unatoka kwa jina la Yesu.